Nakwambia ile kitu yenye iko sasa, Gen Z wanaingia kwa barabara, watateketeza hizo zote, maana mnasumbua. Babako anasumbua, wewe pia unataka kusumbua.
Eh, hawa.
Anasumbua Wakenya, wewe pia unataka kusumbua. Sisi tunasema hivi, mahali imefika Kenya sasa, saa hii hatutabaki tunabaki tunaangalia ati mtoto wa rais ahangaishe, baba yake pia ahangaishe. Hata Gideon Moi alikataa kuhangaisha. Unaona Gideon Moi alinyamaza. Unaona? Ukiangalia Charlene Ruto ndio huyo tu alikuwa anahangaisha. Mara kwa TikTok tap tap. Unakuja unashindwa, kwani hao watoto wa mtu mmoja ndio watahangaisha Wakenya? Ile kitu tunasema hivi. Ile kitu tunasema hivi, saa hii sisi hatutaki hati mtu na mtoto wake wanatuhangaisha. Wakenya pia sisi ni Wakenya, tuko na uamuzi wetu, tuko na sheria zetu, tuko na vile tunaweza sema hatutaki kuhangaishwa.
Yes.
Mimi nasema Ruto, ukiwa president, watoto wako bro wasituhangaishe bwana. Tumechoka kuhangaishwa, tumechoka. Watu wa mlima wanahangaishwa. Gachagua ndio huyu anataka kupigwa teke atoke tena, ndio huyu kijana Ruto, ndio huyu namba 3. Sasa kutaenda wapi? Ndio huyu baba yao ako huko juu anatuhangaisha. Tutaendea wapi? Tukimbilie wapi? Tutakuwa wanyonge, tutakuwa wafungwa kwa serikali, kwa nchi yetu. Tutaishi maisha ya kuangalianga asubuhi itafika saa ngapi? Tutakaa ndani ya nyungu ama ndani ya jiko? Tumekataa kuchomeka kila siku bwana, tumekataa kuungua, tumekataa kuungua na hatukubali kitu kama hiyo. So ile kitu sisi tunasema Wakenya sasa hii tusimame ngangari na tusimame na uamuzi wetu.
Yes.